Hatua ya serikali ya Kenya kuondoa marufuku ya miaka 10 ya upanzi wa wazi wa mimea iliyobadilishwa vinasaba maarufu GMO inaendelea kuzua hisia mseto nchini Kenya.
Kama jambo la GMO halina uhakika thabiti kuwa ni la manufaa katika nchi yetu na pia katika afya ya Wakenya, katika ukuzaji pia wa GMOs, ni vizuri pia tufanye utafiti unaofaa na tuweze ku-ensure that the results za utafiti ambazo tunafanya is available to the public. Pia ni vizuri pia tuhusishe the public juu ndio wamao ni washikadau wakuu katika mambo yote.
Uamuzi huo ulichukuliwa katika kikao cha baraza la mawaziri kilichoongozwa na Rais William Ruto baada ya kuzingatia mapendekezo yaliyotolewa na jopo kazi kuhusu vyakula vilivyobadilishwa vinasaba na usalama wa chakula. Nchi nyingi za Africa zimepiga marufuku kilimo kilichobadilishwa vinasaba huku kukiwa na wasiwasi kuhusu madhara yanayoweza kudhuru mashamba ya wakulima wadogo, mazao yaliyopo, mazingira na afya ya muda mrefu ya watu. Emmanuel Atamba wa shirika la Route to Food linalopigania haki ya chakula kwa Wakenya anasema ni muhimu kuwa na tahadhari kubwa, kwani mabadiliko hayo kwa njia ya kisayansi yataathiri watumiaji wa chakula cha aina hiyo.
Kutokuwepo kwa sayansi ya kuthibitisha kwamba ina madhara kiafya haimaanishi kwamba sasa ni sawa, kwa sababu bado ni teknolojia ambayo ni changa sana. Na hatuwezi kwamba tukaikimbilia tu namna hii. Na ujue kwamba wale ambao wanaishabikia wanaiita sayansi, lakini sio sayansi, ni teknolojia. Kuna sayansi ile ya kufanya breeding ambapo unachukua mimea ambayo ina manufaa fulani, labda ina urefu fulani, kimo fulani, urefu fulani, na hii ingine ina mazao mazuri namna hii. Sasa unafanya mixing ile ambayo inafanywa natural breeding. Lakini hii ambayo inafanywa na GMO ni ukarabati ambao unafanywa katika maabara ambao sio sawa na ile mifumo ama ile natural ways of things.
Ama ni dini, ni kusema kwamba wewe uko na nafasi ya kujichagulia, na nafikiria hata bei
Hata hivyo, mwanasayansi aliye pia mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usalama wa bidhaa Daktari Roy Mugiira ametetea hatua ya serikali ya Kenya kuondoa marufuku ya GMO na kuwa hakuna utafiti uliowekwa wazi kuwa mazao ya GMO yana madhara kwa binadamu.
itatuwezesha kuwa na mimea ambayo inastahimili hali yetu, sana sana hali ya wadudu, uvamizi wa magonjwa na ukame. Hizo tatu ndio najua hii teknolojia kwa upande wa kilimo itasaidia. Kwa upande wa wanyama ni hivyo hivyo tu, tutaweza kutengeneza vaccine ambazo zitatusaidia kuzuia magonjwa kwa wanyama. Inaweza zitasaidia wanyama ambao wanaweza kuongeza kilo zao haraka ama wanaweza kutoa maziwa kwa wingi. Hiyo haiko hapa karibu, labda ni kule mbali, lakini ni teknolojia ambayo iko sawa.
Kulingana na ripoti ya hivi majuzi ya mtandao wa Famine Early Warning Systems, Kenya inakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Marufuku hiyo ilionekana kuathiri msaada wa chakula hasa kutoka Marekani kufikia mataifa yanayohitaji chakula.
Kuondolewa kwa hii marufuku kutachangia pakubwa uwezo wa Kenya, sio Kenya peke yake, lakini nchi jirani ambazo zinategemea Kenya kwa njia ya kuingiza bidhaa kupitia port ya Mombasa, kuweza kufikia usaidizi ambao unahitajika wa chakula cha msaada wakati huu wa emergency. Hatukuwa tunaweza kufikia hiyo hapo mbeleni wakati kulikuwa na marufuku. Hata kupitisha chakula ama kupitisha bidhaa zozote kupitia Mombasa kuingia nchi jirani haikuwa inawezekana kwa sababu ya marufuku. Na hii chakula ambayo inakuja ya msaada huwa inatoka sana sana Marekani, na Marekani iko na uzoefu mkubwa wa GM technology.
Emmanuel Atamba hata hivyo anasisitiza kuwa ni mbinu ya kufungua soko ya mazao ya GMO na kuitaka serikali kuwapa Wakenya nafasi ya kuchagua chakula wanachopenda.
Ingawaje kunakuwa na zile national policies, mwisho kila mtu anaamua namna anavyokula. Kwa mfano kuna watu ambao hapa Nairobi kwa mfano wanaagiza mahindi yao kutoka mashinani kule nyumbani kwao. Wanaweza kuagiza mahindi yao wakaja wakapeleka pale kwenye kisiagi wakatengeneza wakapata unga wao ambao hawategemei unga wa pakiti ule wa sokoni. Kwa hivyo hata kama serikali itasisitiza kwamba Wametaka kufungulia mahindi ya GMO yaingie, Wakenya wana nafasi bado ya kukataa kula hayo mahindi.
Serikali ya Kenya imezidi kutetea hatua yake ya kuondoa marufuku ya GMO kama sehemu ya hatua zilizochukuliwa kushughulikia athari za muda mrefu za mabadiliko ya hali ya anga ambazo zinawafanya mamilioni ya Wakenya kutegemea chakula cha msaada kutokana na kiangazi kinachoendelea. Hoba Abdi, VOA, Nairobi.